Bana, mji kama nilivyokuambia umeweza kupoa, lakini wadau hawakosekani. Nipo hapa na mdau pia, tutaweza kujua anaitwa nani, kutokea wapi, lakini pia ni shabiki wa timu gani. Bana, mambo vipi?
Poa.
Unakuita nani?
Naitwa Yohana.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Mbona kama umepoa poa hivi boy?
Kawaida kwa sababu ni mchezo umetokea na tunakubaliana na matokeo, kitu kama hicho.
Shida kubwa pale Simba ni nini?
Mimi naona ni timu tu bado haijakaa na muunganiko mzuri, maana kuna baadhi ya wachezaji wameondoka, kwa hiyo na imani kwa mbeleni tutafanya vizuri tu fresh.
Wachezaji walioondoka ni wawili, alafu mmeongeza wachezaji takribani wengi wenye viwango vikubwa walioondoka ni wawili na mmeongeza wachezaji zaidi ya wachezaji 8. Sasa huo muunganiko vipi ambao mnaotaka tena?
Najua wachezaji wawili ni sawa, lakini wachezaji wawili wako na uwezo sana, japokuwa wameongezeka wengi, lakini kwa wale wawili imekuwa ni pengo kubwa sana kwa sababu walikuwa na uwezo binafsi.
Kwa hiyo umekata tamaa na kikosi chako ama bado unakiamini?
Siwezi kukata tamaa, maana Simba naipenda, yani naipenda sana, ila na imani mbeleni tutafanya vizuri. Haya ni makosa na mpira ni mchezo wa makosa.
Mshauri DDL Gomez Darosa, kocha wa Simba, afanye nini kuelekea kwenye mashindano ya Federation Cup?
Ni kuongeza tu makini kama kocha na Simba yenyewe kama Simba watajaribu kupambana, mambo yatakaa vizuri tu, kwa sababu najua ni klabu na ni klabu kubwa, kwa hiyo watapambana, itakaa vizuri tu, najua.
Neno moja kwa DC Mwijaku, mhamasishaji wa Simba Sport Club, alisema atatembea uchi, apigwe hadi afe na gari lake pia tuweze kulichoma moto Simba asipofuzu kuelekea hatua ya makundi.
Najua yule ni msemaji na naipenda Simba, lazima aongee, na pia yule mhamasishaji lazima apambane kwa vyote vile kuhamasisha washabiki wake ili iweze kutokea hivyo. Lakini pia mpira ni mchezo wa makosa na tunakubaliana na hilo, yeye mwenyewe anafahamu.
Kwa sasa ukitoka hapo utaenda kula ugali ama ndo unaenda kulala moja kwa moja?
Inategemeana, mimi mwenyewe nitakavyoona, lakini mimi ndo najua.
Bana, huyo ni mwana Simba Sport Club kama anavyoonekana hivyo, hana furaha kiuhalisia kutokana na timu yao kushindwa kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Hii hapa ni Fadi Media.